Mimi pamoja na wenzangu tumehisi kwamba tumefanya kazi mpaka pale tulipofikia, na mpaka sasa bado tunaendelea kufanya kazi hiyo ya kuokoa wenzetu ambao mchakato huo bado unaendelea mpaka sasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya jengo hilo kubomoka, kwa sababu kulikuwa kuna watu wengine ambao wanafanya mawasiliano na sisi, ili tulazimu jengo hilo lisibomolewe, bali tuanze kutumia akili kubwa kuliko nguvu ambayo ingeweza kupoteza watu wote. Mchakato huo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, inawezekana kwa namna moja ama nyingine uliwakwaza watu wengi na kuona pengine hatujawajibika ipasavyo. Naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa wewe una vyombo vyako na kwa kuwa mchakato huu bado unaendelea, pale utakapobaini mimi au wenzangu hatukuwajibika kwa namna yoyote ile, tutakuwa tayari kuwajibika, kwa sababu cheo nilicho nacho si mali kuliko uhai wa watu.